Sijakata nitulie, bado nyege hazijatulia. Mwiti amevamiwa. Mwiti amevamiwa ghafla. Si amecharazwa vibaya. Mimi nimejiandaa na huyo jamaa. Huyo jamaa nimejipanga naye, najua yuko hapa na Sudo. Nimejipanga na yeye nitakacho, yani akinichokoza tu, unajua sasa hivi mimi sitaki hata kumzungumzia. Akinichokoza atajuta. Nitahakikisha na trend namtrendisha mpaka kijiji, ndugu jamaa na marafiki wa kwao wote, shangazi, mjomba, mama, mpaka ule mtoto ambaye yuko tumboni mwana Benta atacheza cheza hivi ya bolingo na yoyo, bolingo na ngai, bolingo. Nitahakikisha namchezesha muziki. Lakini Mwiti ghafla, Mwiti naye akacharazwa pale. Akaambiwa eti nana, eti Samiri atakumuoa Mwiti. Lakini eti tatizo atamuingiza vidole. Mmesikia hiyo part hiyo. Eti Samiri atakumuoa Mwiti atamuingiza vidole. Kwani Mwiti na Samiri wamegombana saa ngapi? Mbona hiyo chai imenipita? Ghafla binivu nikasikia Peter King Master na Cindy tumechoka vituko. Mimi kama loya wenu natamani kuachia ngazi. Kuna kitu ambacho kimenifikia ndani ya inbox. Jana watu wengi tulimlaumu Cindy aka the client kwa kile kitendo alichokifanya kumshusha King Master katikati ya barabara. King Master akashindwa, akatafuta kuongea naye hamuoni, akanaongelesha nyani za huko Homa Bay. King Master alikuwa anaongelesha nyani kwa msitu. Nshishisha. Nshishi Cindy, Cindy kinyongi wa zamani. Ameniacha kwa mashamba Cindy. Cindy. Naambia King Master utachanganikiwa. Majirani, sikia kulivyoenda sasa. Hayo mambo yote mnayaona hapa ni script inachezwa. But at the end of the day, mimi kama muona jicho langu la kumanina, jicho langu la kuona mbali, majirani nawaambia kwamba mahusiano ya King Master na Cindy, mmoja tutamzika. Tupo hapa tunacheka, tunashangilia, but trust me, kuna mmoja tutamzika. Nimewaambia. Si ni watu wangu wa karibu hao. Mara hawakutaki, mara hawafanyeje. Si, mambo ni mengi. Mambo ni mengi jirani. Mnacheka kitu gani majirani? Mwesi waelewe. Mtakuja kurogwa. King Master hayuko peke yake mwa ile nyumba majirani. Kwa hiyo matanga, ule mke wa King Master na watoto wake wako pale. So how come King Master akuje na bibi mwingine na ule mama watoto ndo anatambulika pale? Lazima watakurusha nje. Hauoni mpaka Cindy amewapelekea mikate, wamemfukuza nayo. Wanamwambia mikate tutachukua kesho. Ni nani hataki chakula? Kinachowachekesha kitu gani kama sio umbea? Mnacheka kitu gani hapa? Kwani mnacheka nini hapa? Ni nini inaendelea? Majirani, ni nini inaendelea hapa? Kinachowachekesha kitu gani hapa? Kwani mnaniroga? Kwani mnanicheka? Lazima nisafishe macho. Lazima nisafishe macho tena. Emuka before ya kuwaletea habari nisafishe tena.
Na mimi bila wewe.
Hey, mama, majirani, majirani, mtoto amechukua ziwa amelipanikisha juu mpaka maziwa anapata depression. Hiyo ni 2022. Sabrina huyu ambaye tunamuita age coming. 2022 matiti amepatia depression, yanatetemeka kuyatetemesha. Sasa basi, huko chini ako uchi wa mnyama. La ilaha illallah. Chupi kubwa. Amevaa chupi kubwa, afu imeingia kwenye mstari wa katikati, shia, imeshikilia. Kwani hapa alikuwa anaishi wapi? Kule nyuma kunaonyesha kuna nguo za ajabu. Amevaa blue.
Sabrina, haiwezekani ukakaa eti tuone akaunti iende. Ngoja tu niwaonyeshe kichwa chake tu cha juu. Siwezi kuriski akaunti. Si huyo hapa. Nimempanua kichwa tu. Sabrina, ujitokeze. Ujitokeze utuambie 2022 ulikuwa 22 years. 2025 you still 22 years. Na ndio maana wanasema hauna test. Hapa kwa street watu wanasema hauna test kwa sababu wewe ni zoa zoa. Haiwezekani ukatoa kwa mume wa Chupi Kitenge ambaye ndio huyo Samiri H Achangedere. Ghafla bin vu umetuletea Makanga. Ni Makanga yule. Ndio maana wanakucharaza wakina Mwiti eti hauna test. Kumbe nao ulikuwa uzauza. Hasa hapa hukuona taibu rafiki yangu. Tia love wewe, tia love. Haukuona aibu. Mnajiaibisha wenyewe. Si tunapiga vita nani mrembo kikojozi, tunampiga vita. Tunasema we umeshashindikana. We endelea uchanganikiwe. Ambao ni Anabenta. Kumbe wote hawana tofauti. Majirani. Oh, tia. Jazakallah, shukran. Mungu akubariki sana. Hawana tofauti majirani, wote ni the same WhatsApp group yo, yani ni group moja. Bora hata mrembo kikojozi hajaja hapa kwa internet aanze kutuwekea kibwenyo nje wa bado. But hii ni udhalilishaji, yeye na amejiposti mwenyewe hapa, ni kale kuna tafuta soko. Huu Sabrina hatujapenda bwana. Usirudie kufanya hivi. Ndio maana Samiri ataendelea kukukanyaga mpaka naingia nani chooni. Because of you, wewe ndio unampatia hiyo power. Samiri huyu mmoja alituambia alikuokota barabarani ukiuza. Tukasema haiwezekani. Mimi mpaka juzi nilikuwa nakutetea. Hana Benta alivyokufuata si wapi kwa Obina. Nikasema ungekusanya yale matako yako ukampiga pa. Ukamgonganisha naye. Unajua Hana Benta ni mfupi. So ukapanua ukamuingiza ndani ya matako ukafanya wa, ukamgonganisha, ukafunga show nzima. Ukafunga show nzima. Mimi ndo nikaa namuonea huruma. Hasa kumbe mambo ni mengi majirani. Nilikutetea sana nikasema how dare Hana Benta, how dare you? Unanyoosha mkono utakumpiga mrembo Sabrina. Age coming, mtoto mbichi. Kumbe wote ni age go. Wote ni age go, wote. Sabrina video yake ndo kama hiyo hapo. Ametanua miguu kama utafikiri ni Cindy wa zamani, anauza mia mia. Ana bonge la bakuli, amejaza. Yani yo. Amejaza kujaza, amepanua kupanua. Ako kwa screen na nguo yake ya blue. Matiti sasa, matiti yanatetemeka, wa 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 wa. Matiti yanapata depression. Ta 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 ta. Maana yake ananiita. Ni sasa ananiita. Boskani karibu, Boskani karibu, matiti iko tayari, matiti iko tayari, njoo unyonye, njoo unyonye Boskani karibu. Yani ananikaribisha bila kupenda. Mambo ni mengi. Haya. Haya. Trisha, unafanya nini hapa? Alhamdulillah, astaghfirullah. Aha. Yaani niishiwa nguvu mpaka basi. Nimeishiwa nguvu kuhusu hilo. So Sabrina katika age coming tunamuondoa. Yeye tumeweka katika age go. Khadija, thank you. Tutoke hapo, tuame kwingine. King Master na Cindy. Muhammad. Butterfly, habari yako? King Master na Cindy, tumechoka vituko. Mimi kama loya wenu natamani kuachia ngazi. Kuna kitu ambacho kimenifikia ndani ya inbox. Jana Watu wengi tulimlaumu Cindy aka the client kwa kile kitendo alichokifanya kumshusha King Master katikati ya barabara. King Master akashindwa, akatafuta kuongea naye hamuoni, akanaongelesha nyani za huko Homa Bay. King Master alikuwa anaongelesha nyani kwa msitu. Nshishisha, nshishe Cindy, Cindy kinyongi wa zamani, ameniacha kwa mashamba Cindy. Cindy. Naambia King Master utachanganikiwa. Majirani, sikia kulivyoenda sasa. Hayo mambo yote mnayaona hapa ni script inachezwa. But at the end of the day, mimi kama muona jicho langu la kumanina, jicho langu la kuona mbali, majirani nawaambia kwamba mahusiano ya King Master na Cindy, mmoja tutamzika. Tupo hapa tunacheka, tunashangilia, but trust me, kuna mmoja tutamzika. Nimewaambia, si ni watu wangu wa karibu hao. Siongeagi kitu. Mimi ni mtu ambaye sikurupuki kutoa maneno mdomoni. Sitoi maneno mdomoni bila kuangalia mbali. Tuko hapa tuna enjoy mipangilio yao na mambo yao, but at the end of the day kuna mmoja ataenda jela au mwingine aingie kaburini. Haya ni maneno yangu. Na kilichokuja kimenishangaza, Cindy amenunua gari majirani kama mlivyoona. Mashallah, makofi kwake tafadhali. Na kama mjanifollow mko hapa, make sure mmenifollow, tap tap the screen. Katika kununua kwake gari majirani, Harrier ni gari ambayo inakunywa mafuta. Na hizi ukumbuke hawa watu wawili ndugu zangu hawa, client zangu hawa, wote hawafanyi kazi, wote ni tap tap the screen. Na hiyo pesa ambayo ya kununua mafuta yote inatakiwa itoke hapa TikTok. Na nyinyi ndo wakutuma. Na pesa hamwezi mkatuma pesa mpaka mchezewe kombolela. Hamwezi mkatuma pesa mpaka script iwepo. Mumemchangia King Master pesa alivyoacha kwa msitu. Moza, ilikuwa kama 60K au 70K. Nyinyi mkipiga makelele mnamtukana Cindy. Cindy we ni mbaya. Cindy, Cindy we ni hivi. Cindy ni shetani. King Master ondoka. King Master ondoke ende wapi? Niwahakikishie kwamba kwa maneno yangu mimi, kuachana kwa hao watu wawili, kuna mmoja atakuja kuumia. Aidha amepelekwa polisi au yuko jela au mmoja ametangulia kaburini, tumemzika. Ndo siku hao wawili wataachana. Hivi hivi maneno yenu si namna gani, hawaachani leo wala kesho. Niwape siri moja, na mimi ndo naruhusiwa kuwazungumzia kwa sababu hao ni watu wangu wa karibu. Ukienda kuwazungumzia wakakukanyaga, usije ukasema sijakuona. Na kuambia mapema, zile pesa zote mlomchangia King Master akiwa kwa msitu akiongelesha nyani na paka na mbwa ndani ya msitu, huku Cindy akiwa kwa Jaluo Original ameenda akanunua mafuta foil ya 5K, akanunua kuku, akanunua nyama. Mtu ambaye mmwacha kwenye msitu, mwanaume ambaye alitakiwa akili zake ajue kabisa hapa na nyanyaswa, napitia magumu kiasi gani, ngoja ni save pesa kidogo kwa M-Pesa, kuna leo kuna kesho, yatanitokea mambo mabaya hapa, kitaumana. Kesho nitafukuzwa usiku, nichukue hii pesa kidogo ambayo nimesave, niende nikachukue lodge nilale. Lakini naye ni nani majirani? Asiende akawanunulia kuku, akajaza gari full tank. Ndo nimekumbushwa hapo, akajaza full tank mafuta, kuku, maziwa, si namna gani, si namna gani, namna gani. Unajua huo ni ulikuwa ni mchezo wote ambao umepangwa. Baada ya kuona kwamba wanaenda kwao kutembea na huku hawana kitu ambacho wanakibeba cha maana na pesa hakuna. Mtu amenunua nguruwe 7, mliziona nguruwe 7 ambazo amenunua. Wao upige mahesabu, Cindy ndo ametangulia ili yeye huyu mwingine abaki nyuma aingie live. Huruma tuingie huruma tu. Hao ni watu wangu, lazima niwaambie ukweli. Cindy kwa zake kwa Jaluo Original akipepeta matako wa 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 wa.
Na hii client naye si ni wa maajabu. Yaani Jaluo Original amepika nyama kilo 2, lakini nyama zote umezimalizia jikoni ukionjaonja. Majirani utanio. Kilo 2 umeonja kilo 1.5, umeacha robo. Zote zimeishia jikoni. Sijapenda jirani. Sijapenda ulaji wako wa kumaliza nyama zote kwa sufuria. Umeniaibisha mimi kama loya wako. Mpaka Jaluo Original akana nitolea macho ananiambia Bosskhan, sasa hawa ni vipi? Nikamwambia koma, shindwa na ulegee. Wamejileta wenyewe na umewapokea, utapambana nao. Mpaka waenda kupakua chakula majirani waweke kwenye sahani watu wale, kumebaki nyama 7 kwenye kilo 2, zimebaki nyama 7. King Master ale 2, Jaluo ale 4, Cindy 1, ukijumlisha nyama 7 zimeisha zote. Na we Jaluo Original, sijapenda kitendo ambacho umekifanya kwa client wangu. Haiwezekani comment section waseme client ananuka, mwisho wa siku nao uzisome uanze kumbuli na hapo ndani umwambie unanuka, ukamkataza kuoga ndani ya nani yako, bathroom yako. Ulikuwa na shida gani? Ulifikiri ataacha ondoe hapo? Au shida yako ilikuwa ni nini Jaluo Original? It is not normal. Jaluo Original, kwa nini haukumkaribisha client wangu akae kiti cha mbele aweze kuoga, mambo yaende kama tulivyopanga? Unaacha mtu anatoka Nairobi na dera moja ambayo amelala nalo usiku kucha, anakuja mpaka kwako, anaingia kwa jiko, anakaanga, nyama zinaisha, jasho inaingia, hata kuoga umpatii maji ya kuoga, unamfukuza. Ulikuwa na maana gani? Na kuuliza ulikuwa na maana gani? Alafu kitu kingine, nitawalaumu nyinyi wote. Mnakumbuka chai yenu nilishai kusavu hapa, Jaluo Original na wewe Cindy. Niliwahi kusavu chai yenu hapa. Na Cindy akanihakikishia kwamba mliwahi akwichikwichi akuchukuchu shisha. Hii, nakuja, namwaga, nakuja, nishikilie, nikalie juu, nakuja, namwaga. Unamwaga, unamwaga wapi? Sasa basi, how come Cindy asiende BNB direct, aende pale ambapo waliwahi kumwagisha, na huku nyuma kuna King Master anakuja. Shida ilikuwa ni nini? Cindy unamsaliti. Cindy ulimsaliti nani King Master, nani King Master? Nauliza tu kwa sababu sielewi majirani. Mambo ni mengi hapo. Tap tap the screen guys, tapuru guys. Sielewi, haiwezekani kilo, hata kama Cindy alikula nyama zote kilo 2 akabakisha robo kwenye sufuria ya nyama 27 imebaki nyama 7. Cindy King Master 3, Jaluo King Master 2, Jaluo Original 4, Cindy 1, nyama 7 na michuzi kibayo wa. Ukamfukuza asiogelee kwako. Na we King Master, nimegundua kitu kingine. Huko kwenu sio kuzuri. Kuna mizimu. Nimeona mzimu unaitwa Fatuma. Ulikuwa unamzunguka Cindy nyuma ya gari hivi. Na Cindy akirudi Nairobi ataumwa, atagonjeka. Kuna mzimu, kuna mizimu mingi tu na wakumpenda Cindy wakukupenda pale. Unajua kwa nini hawakukupenda Cindy? Nikupe siri. Mwa hiyo boma kuna mtoto na mwanamke. Sasa ulivyokuja pale kama mwanamke wa Cindy, yani ndio umechoma beti, umeharibu mambo nime ya. Pana mwanamke mle ndani na watoto wa King Master wako pale ndani pale. So wewe kuingia pale umekuja kuwa kama kikwazo. Angalia sehemu zingine mnauliza vizuri, mtakuja kurogwa. Mtakuja kurogwa. Ndio maana hata ukirudi Nairobi lazima utagonjeka. Lazima utaumwa. Cindy wewe hapo. Angalia namna unavyozunguka. Mara hawakutaki, mara wafanyeje. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi jirani.
Mnacheka kitu gani majirani? Mwesi waelewe. Mtakuja kurogwa. King Master hayuko peke yake mwa ile nyumba majirani. Kwa hiyo matanga, ule mke wa King Master na watoto wake wako pale. So how come King Master akuje na bibi mwingine na ule mama watoto ndo anatambulika pale? Lazima watakurusha nje. Hauoni mpaka Cindy amewapelekea mikate, wamemfukuza nayo. Wanamwambia mikate tutachukua kesho. Ni nani hataki chakula? Kinachowachekesha kitu gani kama sio umbea? Mnacheka kitu gani hapa? Kwani mnacheka nini hapa? Ni nini inaendelea? Majirani, ni nini inaendelea hapa? Kinachowachekesha kitu gani hapa? Kwani mnaniroga? Kwani mnanicheka? Mnachekea nani hapa? Mikate. Ah, nini inaendelea hapa? Mbona siwaelewi? Mnanitoa kwenye mood. Nini inaendelea? Congratulations ya nini? Congratulations ya nini? Mnanitoa kwenye mtaratara. Hem, ngoja ni focus. Cindy Riboni yuko hapa. Client yani aniambie namna ameshuka. Client kuja. Kumbe alikuwa kwa guest sijamuona. Client mbona ameanguka? Mumburuze. Moderator mtafute umburuze. Simuone hapa kwa guest. Ni amekuwepo, nimempandisha, ameshatoka. Congratulations ya nini? Eh? Congratulations. Na mnajichekesha. Yaani mnajichekesha na huku mnapiga congratulations. Ya nini tena inaendelea? Kwani kuna mwizi wa nyege yuko hapa? Nabii gani? Hapa kwa majirani sijui hawa wote ni wenda wazimu, sijui wamelewa, sielewi. Si ndio umewapa nini inaendelea? Mimi hata sielewi, nachanganyikiwa. Nashindwa kufocus. Focus habibi. Mama Masamaki, kuja na unitumie samaki. Una metaga mama Masamaki. Yeah, uitoka hapa. Mimi hata sijui mnacheka vitu gani. Ngoja ni focus na chai kidogo. Naona mna Halo mama Samaki.
Sasa Bosskhan,
Poa sana. Ni aje? Wanacheka vitu gani mimi sijawaelewa.
ni walevi.
Hata we haujui wanachokicheka.
Hata mi pia nilikuwa nacheka.
Leo sina samaki, leo nina gari ya kunipeleka kwao na King Master.
Mombasa.
Mombasa hapo sasa basi tufocus kidogo. Mambo yalikuwa ni mengi. Mimi nikachukia na naona Cindy anahangaika kwenye kiza. Kile nikiangalia nyuma ya gari ya Cindy kuna jini anaitwa Fatuma. Huyo jini kile nikimwangalia sema Mungu wangu, Cindy Masindi, Cindy Cindy, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini huku King Master pia anaonekana ana maugomvi makubwa na watu wa kwao. King Master ana maugomvi na watu wa kwao. Na hii mambo yote hajawahi kumweleza Cindy, kwa sababu laiti Cindy angejua haya mambo yote. Mwiti umekuja kunitusi na naona unaangalia hapo na ni watch. Anyway, katika watu nilisema siwezi kukasirikiaga ni wewe. Yeah, there is a reason why. Mwiti siwezi kumkasirikia. Nani mwingine? Nani mwingine? Wako watu kama watatu hivi. But anyway, ngoja ni focus. So, nashangaa amekuja na mikate wa. Rundo la mikate wa. Anapeleka mikate anaambia shangazi, hatutaki hiyo mikate. Hiyo mikate turudisha, tutachukua kesho. Nikasema la, ni tangu lini ushago wakakataa mikate? Tangu lini majirani?
Tangu lini ushago wamepokea nguruwe tu ambazo ameletwa King Master, mikate wakakata na vitu vingine? Nikapiga mahesabu juzi baada ya client wangu Cindy kununua gari, na unajua hali ya inakunywa mafuta, ghafla script ikachezwa, which is very good. Majirani, King Master, itabidi twende moja kwa moja. Tukifika katikati ya msitu ambapo kuna nyani, tutapigana vita. Tukishapigana vita, nitakushusha kwenye msitu. Mimi ni focus, nitakucharaza kisawasawa. Sasa basi, wewe utaingia live yako uweze kuomba, mambo ni mengi. Sasa utaendaje nyumbani bila kuwa na mikate, bila kuwa na nguruwe na mambo mengine, samaki? Lazima tukieleweke bwana. Mipango ikachorwa. Ghafla bin vu Cindy huyo. Amriaji King Master amechukua na funguo, umeondoka na funguo ya gari. Nikifika Nairobi utanikoma, funguo utarejesha. Umeondoka na funguo ya gari. Nikasema funguo? Nitachongesha funguo nyingine. Haiwezekani. Unalala kwangu, kwa kitanda yangu, kwa bedi yangu mimi. Haiwezekani. King Master, nimechoka na wewe, nimechoka na wewe, nimechoka. Guys, huyu King Master nimemchoka. Na hii mimba nitaitoa, mimba naitoa. Natoa mimba, nimechoka. Natoa mimba tena? Unatoaje mimba? Mimba imeingia kwa uwezo wa Mungu, unataka kutoa mimba ufe? Kimomo nikasema hapana. Client hapa na hapa hawezi kutoa mimba. Hii which is haiwezekani. Nika focus. Kuingia kwa huyu mwenzangu mwingine, huyu King Master. Hello guys. Hello guys, nimeacha kwa msitu hapa. Mambo ni magumu sana kama mnavyoniona. Baby wangu ameniacha. Na huyu baby wangu mimi nampenda sana. Na hivyo sina pa kwenda. You guys, mwenye shilingi 100 100, shilingi 200 200, naomba uweze kuniwekea kwa M-Pesa. Guys, niko katikati ya msitu, na hii msitu hapa kuna nyani, kuna kondoo, kuna nguruwe, na huku kwetu ni wachawi. Wana uwezo wa kuniroga. Na huko Cindy analalamika nimeondoka na funguo ya gari. Sasa itakuwaje guys? Haya, ghafla bin vu amepanda jirani yake. King Master, ni yule jirani yako hapa chini. Sasa nataka kutumia pesa kwa M-Pesa, lakini sitaki Cindy aje kunichamba. Cindy atanichamba baadaye. Na kutumia kwa M-Pesa, sawa? Sawa, sawa jirani, haina shida. Confirm, King Master umepata? Nimepata. Haya. Sawa, mimi nashuka. Cindy kumbe naye ni nani? Cindy kwa King Master, ako kwenye gari yake kwa live anacharaza King Master. Jicho la kumaanina liko kwa broki broki likiangalia ameingiza shilingi ngapi. Si Cindy akamwona jirani anatuma pesa. Awe jirani! Jirani, kumbe unamtaka King Master. Nilijua tu ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka. Malaya wewe. Ulikuwa unamtaka, sasa mchukue ukaishi naye. Jirani akacharazwa ile mbaya majirani. Ooh, thank you. Jirani akacharazwa, nikasema client calm down, calm down. Guess what? King Master majirani alikusanya pesa 60K. 60,000 kwa Kiswahili. Alikusanya kwa hiyo live 60,000, 60K Kenya shillings. Sasa 65, yes. You know what happened? Nyie ambao mlikuwa mnaona huruma, mnampiga mawe Cindy, hamjui kinachoendelea, hamjui A wala Z. King Master ni nani? Asichukue katika ile pesa. Baby, mboka imeiva na baby, baby, mboka imeiva. Nikuletee nini? Nikuletee nini baby? Mboka imeiva na huko. Sasa nimepata pesa. Umepata shilingi ngapi? Usishauti, ongea taratibu. Mboka imeivana. Nikuletee nini? Niletee maziwa. Niko hapa kwa Jaluo Original. Niletee maziwa. Na unajua gari haina fuel. Haina fuel gari.
So unijazie hata uniwekee hata mafuta yako kidogo. Si unajua tunaenda nyumbani. Tununue pork kidogo tuwapelekee nguruwe, nyama ya nguruwe, na mikate pia tupeleke. Si una pesa? Baby, nakupenda sana. I love you so much. Mimi na wewe hatuwezi kuachana. Wewe unajua kuivisha mboka. Wacha watupige mawe, hatuachani. Mimi na wewe mpaka kufa. Majirani, he? Ghafla bin unasikia prrrr, nguruwe, nguruwe hizo tatu hizo wa. He? Bebe, kumbe umepata pesa. Kidogo kidogo mikate, uhi, uhi, mikate hiyo ha. Najiuliza, kwani alikuwa ananunua bakery nzima? He? Maziwa hayo wa. Bebe, umepata pesa. Kwa mtu ambaye ana akili timamu, alitakiwa kuchukua ile pesa kidogo, aonyeshe kidogo, nyingine yake kwa M-Pesa. Kwa sababu leo na kesho kutwa watu watachoka kutuma. At end of the day majirani, Cindy naye ni nani? Atamwambia toka nje ya nyumba yangu. King Master akiwa na vile vipesa vyake vya pembeni, ataenda kulala BNB, hataenda kukaa na machokora. Ila ukweli ni kwamba majirani, nachowaambia, mapenzi na Cindy, mapenzi ya Cindy na King Master hayatoisha, ila yataisha mmoja amepelekwa polisi, mwingine yuko kaburini. Hiyo nimewaambia. Watu wa kuadvise Cindy wachana King Master, mnapoteza muda wenu. Watu wa kuadvise King Master achana Cindy, mnapoteza muda wenu. Trust me. Kitawaramba, kitawaramba. Hawa watu yani wako pamoja, ni sawa sana, wako kama matako. Hawaachani leo wala kesho. Mpaka mmoja mtoe jicho mwenzake, ndo siku wataachana. Mimi nimewaeleza. So punguzeni vierere, punguzeni speed za kwenda kuadvise mara kwa mara. Kitu kidogo umeadvise, umeadvise, mwisho wa siku kinawaramba. Punguzeni. Hawa watu ni wote ni watu wazima, wana akili timamu. King Master ana miaka, ukiangalia, nimeangalia, ngoja niangalie, jicho la kumaanina linaonyesha King Master ana miaka 37. Japo mwanzoni nilifikiri ni mdogo, kumbe ni mkubwa, anajua nini anafanya. King Master kipindi cha nyuma, siwaongelee kwa ubaya, nawapatia reality. Kipindi cha nyuma alikuwa na nguruma, ni age go. Alikuwa na nguruma hapa kwa TikTok because of what? Ni client wangu, yeye na Cindy nawapenda sana. But alikuwa na nguruma kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa upande mwingine ambao anataka fame. Asa hawezi kutoka ambapo fame ipo, na fame iko kwa Cindy. King Master msiniambia hakuna kitu ambacho nakitaka kwa Cindy. Kipo. Hata Cindy naye kuna kitu ambacho nakipata kwa King Master kwa sababu mboka inaivana. So hawa watu wawili wanategemeana, ni age go, lakini they use each other. Sijui tunaelewana majirani, nikifocus kidogo. Hey. Ndio maana King Master ana uwezo wa kwenda kufungua live yake akapata watu wamejazana, ndio furaha yake. Hayo makofi na mangumi ambayo anapigwa ndani ya nyumba, ndio hicho ndicho ambacho anafaidi. Fame ambayo ameitafuta kwa miaka mingi, fame imejileta for free. Fame imejileta, anakula bure, analala bure. Nani hataki hapa? Nani hataki katika nyinyi hapa? Nani hataki? Hiyo fame alikuwa anaitafuta akipigana vita huko hey! Oh, utafikiri anapandisha majini ambayo imetupa ndani ya nguruwe. Ukijiuliza ni mimi ya. Eh? Nani hataki hiyo fame ambayo ameshapewa na Cindy? Nani hataki kulala pabure? Nani hataki kula samaki na supu na ugali? Nani hataki? Hata kama anapigwa makofi, but kuna kitu na kifaidi. So Cindy kuna namna anamsaidia King Master bila yeye kujua. Pia na King Master kuna namna anamsaidia Cindy, kwa sababu trust me, leo Cindy akiachana na King Master, mboka ya Cindy itashuka sana, kwa sababu Cindy anavoreact kumnyanyasa huyo kijana, kwa the way mnavyoona nyinyi kwa macho yenu, Ndivyo mboka inavyozidi kuiva zaidi, kwa sababu mnampiga mawe yeye, afu mna bless nani ule kijana. So mkibless ule kijana, msitegemee ule kijana atakula peke yake, atakula na mke wake ndani ya nyumba. So maisha yanaenda. Sasa pesa ambayo mmemchangia kwenye msitu, mkijua mnamwonea huruma, si huyu amejaza gari full tank. Full tank imejaa mafuta. So mwache kumpiga vita huyo Cindy kwa sababu in short wanajua, kila mmoja anajua ni kitu gani geni kwa mwenzake, na ndio maana si rahisi ya watu kuachana. So, na washangaa watu wengi ambao mnaenda kupiga makelele. Ni bora tu waambie, hata wakikosana unakapo nawaambia muyamalize yaishe, kwa sababu kuachana haiwezekani. Wataachana ambapo King Master atachukua, sitaki kuongea hicho kitu, watanibania. Ndio siku ambao wataachana, jicho libaki likining'inia hivi. Majirani nakufa. Yeah! Oh. Ooh, thank you. Barikiwa sana. Hiyo siku mmoja anapelekwa polisi, mwingine anapelekwa moja kwa moja Kamiti au kaburini. Ndio siku ambayo utasikia wameachana. Hivi hivi mnapoteza muda wenu. Ishu nyingine ambayo nataka kuzungumzia tena, mna bahati leo sina kitabu. Ishu ya huyu ameachika juzi ni nani? Ameachika John Cena. John Cena. John Cena ameanza mazungumzo chini ya maji. Like John Cena, popote ulipo ni han. Sitaki, nimekutuma hata kama umeachana na YBK na ulimkosea wewe, yameshaisha. Nimeona mazungumzo yenu kati ya chini ya maji ukizungumza na huyu Chebukati wa Amerika. Anataka kufanya bibi watatu. Jamani. Really? Kweli? Kweli? John Cena, wewe unataka kurudia, unataka kuja uishi maisha ya Anabenta. Uone Anabenta amerogwa. Uone Anabenta hasikii wala haoni. Hana Benta hata Samira Kinyamba anakuambia anasikia perfume. Hana Benta alipopelekwa Kisii ameonyeshwa mambo. Sasa nimesikia pia na wewe umeingizwa kwenye list ya watu ambao wataenda kupigania kunyonya Mjulu Bank. Unajua wewe ni mrembo, tatizo lako ni toxic, kuna mambo ya uvita, lakini urembo wako usiuharibu bure na wanaume ambao wana akili. Umenielewa John Cena? Unajua nimekuita John Cena kwa sababu wewe kitu kidogo unapigana ngumi. Umempiga kijana wetu mpaka amekonda, mpaka ameisha. Vitamini D zimeisha zote. Ndio maana nimekuita John Cena. Usikasirike. Mimi ni team master. Usikasirike, sinaga ubaya. Mimi naongeaga reality the way ilivyo, nakupatia jina na maisha yanaenda. Upunguze John Cena kidogo. Punguza, lakini we ni mrembo. Unajua hata sikukuadresi sana. We ni rafiki ya dada yangu. We ni rafiki ya Trisha. So kwa hiyo nilikuwa nakuangalia kwa huruma, nasema huyu ni wa kwetu tu, ni wa nyumbani, sasa tutafanyaje? Mara unamng'ata kijana meno, ha. Mara unampiga makucha, ha. Yaani mara pasi unataka kumchoma makende. Ulikosea sana. Hapo ulikosea. Lakini sasa ninakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote hapa duniani, baba lao Jenerali Otis, nimekuomba, sitaki urogwe kama alivyorogwa mrembo Kikojozi. Tofauti na hapo, utaingia shida ambayo utakuwa uzione katika maisha yako yote. Nimeona conversation zako na huyo Bushoke Samiri huko wa Amerika. Anakuita sasa Pepi, Pepi, sasa Pepi, Pepi, sasa unaonaje ni kuingize kuwa bibi ya pili? Pepi, sasa unajua my human, my woman, my woman wote lazima wapendeze. Kwani Pepi hutaki kuja Amerika? Subutu, which America? Ikiwa huyu nani, huyu mkora mdogo hajapelekwa Amerika, aleleta kaswende, utapelekwa wewe ambao umeachika juzi. Pepi sasa, Pepi, my woman, my woman, I love you so much. I love you so much. I love you where? Which love? Which love?
Mtakuja kuuana hapa. Safari sio kaswende, ni ukimwi. Ni ukimwi inakuja. Sijakata nitulie, bado nyege hazijatulia. Mwiti amevamiwa. Mwiti amevamiwa ghafla. Si amecharazwa vibaya. Mimi nimejiandaa na huyo jamaa. Huyo jamaa nimejipanga naye, najua yuko hapa na Sudo. Nimejipanga na yeye nitakacho, yani akinichokoza tu, unajua sasa hivi mimi sitaki hata kumzungumzia. Akinichokoza atajuta. Nitahakikisha na trend namtrendisha mpaka kijiji, ndugu jamaa na marafiki wa kwao wote, shangazi, mjomba, mama, mpaka ule mtoto ambaye tumboni mwana Benta atacheza cheza hivi ya bolingo na yoyo, bolingo na ngai, bolingo. Nitahakikisha namchezesha muziki. Lakini Mwiti ghafla, Mwiti naye akacharazwa pale. Akaambiwa eti nana, eti Samiri atakumuoa Mwiti. Lakini eti tatizo atamuingiza vidole. Mmesikia hiyo part hiyo. Eti Samiri atakumuoa Mwiti atamuingiza vidole. Kwani Mwiti na Samiri wamegombana saa ngapi? Mbona hiyo chai imenipita? Ghafla binivu nikasikia Peter Kioi. Ti Sylvie. Thank you Sylvie. Peter Kioi naye ni nani? Nikaambiwa eti yeye huwa hadinyi mke wake akamaliza. Nikajiuliza alijuaje ya mambo yote kwamba Peter Kioi hadinyi mke wake akamaliza. Akajamaa kako very idle. Very, kako very idle sana kajamaa ka. Mimi nakasubiri tu kajikaange yani. Nikasonga mbele. Mumesikia habari zingine? Kodi hiyo. Usiandike jina ya mtu. Mbona mtapuru guys? Hebu ngoja niingie kwenye mood. Nimeongea muda mrefu. Ingia kwenye mood kidogo. Niingizeni kwenye mood kidogo toto. Thank you Apio, thank you. Much love, thank you.